Kwa majina anaitwa Daniel Otieno Kogalo, ni mtoto wa kwanza wa mchungaji Otieno Kogalo. Mimi na furaha kama mtoto wa kwanza kwa sababu tumepata mama. Kama watu wengi wanavyofahamu kwamba tulipita katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mama wa kwanza, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tunashukuru kwa yale aliyopitia, lakini tunaamini furaha mpya imetokea katika familia kwa sababu baba akifurahi na sisi watoto tunafurahi.
Kuna wengine wanafikiri kwamba kwa sababu mmekutana na familia nyingine, pengine kutakuwa kuna maneno ya hapa na pale. Wewe kama mtoto wa kwanza wa mchungaji, una neno gani la kusema na kuhakikisha unawaongoza wanaokufuata nyuma kuwa sawa katika swala hii familia nyingine ambayo mmeipata sasa hivi?
Asante. Kwanza sisi tunatoka katika familia ya kikuhani, yaani tangu wadogo sisi tumezaliwa katika ukuhani na tumeishi na watu tofauti, mbali na sisi watoto watatu ambao tumezaliwa katika tumbo la mama mmoja na baba mmoja. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kuishi na watu aina tofauti tofauti, cha kwanza. Lakini cha pili, malezi yetu sisi tuliokulia, tumekulia katika amani, upendo na utulivu. Na mambo ya maneno, sisi tumetoka katika familia za kihuduma. Hata kanisani tunashangaa maneno yapo, kwa hiyo tumeshazoea, tunaweza kuyaenda wala hatusumbui. Yeah, hamna, sio changamoto kwetu hiyo. Yeah.
Asante sana na kushukuru sana.
Yeah, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Kwa majina naitwa Abigail Otieno, ni mtoto wa tatu katika familia ya Mchungaji Otieno. Siku ya leo ya tarehe 27 napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kupata mama tena. Haikuwa rahisi, lakini Mungu amefanya. Tunampokea mama kwa mikono yote miwili na tunampenda.
Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Tunapenda kumshukuru Mungu sana tena sana kwa kipekee sana kwa kuweza kufanikisha hii harusi ya kakangu ambaye ni Askofu Otieno Kogalo. Lakini pamoja naye yote ya harusi haijafanikiwa kutokana tu na familia, lakini kuna watu wametoa mali zao, kuna watu wametoa sadaka ya muda, lakini kuna watu walitoa maarifa na akili ili kuweza kufanikisha hii harusi. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeacha usingizi kwa ajili ya kuja kushiriki mahali hapa harusi ya kakangu. Mungu akubariki sana. Lakini vile vile Mungu asiwache wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, karibuni.
Asante sana baba, tukushukuru sana, barikiwe. Short and clear, natosha sana. Niombe nisiwafumbe mdomo ndugu zetu kutoka Kahama, familia ya biharusi. Karibu nanyi muwe na neno tu la shukrani. Aliyeandaliwa kusema neno. Namwona baba mdogo ananyanyuka hapa.
Bwana Yesu apewe sifa. Uhuru wa Yesu. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, tuliohudhuria katika sherehe hii ya maharusi wetu wa leo, askofu wetu Otieno na Bi Helene, sisi wazazi wake kutoka Kahama tumefika hapa tukiwa na hamu kubwa ya kuiona Songwe, na Songwe si mamiti wala vitu wala majumba. Songwe ni watu waliojaa ndani ya ukumbi huu. Makofi na vigelegele. Inaonekana ni jinsi gani mtumishi huyu wa Mungu anavyofanya kazi yake kubwa ya kuwalinda kondoo wake. Makofi na vigelegele kwake. Mimi niliyesimama hapa, Helen huyu ni mtoto wangu. Mimi ni baba yake mdogo. Nimetoka Kahama kumleta hapa. Mchana wa leo kule kanisani nimemkabidhi ili awe mume wake, kwa maana ya kwamba ndiye mume aliyechaguliwa na Mungu. Makofi na vigelegele. Mkwe wangu Otieno, unavyomuona mwanangu Helena hapa, sisi kule kwetu Kahama maeneo yote yale ni maeneo ya dhahabu, na ndiyo maana hata mwanangu ana rangi ya gold. Makofi na vigelegele kwake. Na mimi baba yake mpaka kumkubalia kufika huku Songwe ni kwa sababu ya umahiri wa Mkwe wangu Otieno alifika kwangu, nikamweleza ninataka nini, na bila kusita, papo kwa papo aliingia mfukoni akanichania mambo mazuri, na mimi nikasema kwamba huyu ni mkulima wa kweli. Mwanangu hongera sana. Mwanangu Helena, mimi ninavyokuelewa wewe, huyu binti anapoonekana smart leo sio kwamba kwa ajili ya leo, ndio tabia yake. Makofi na vigelegele. Anatabasamu la dhahabu huyu mtoto, hata mchungaji atakubali. Makofi na vigelegele kwake. Naona sasa hivi amefurahi hapo. Basi mwanangu Helena, nikutakia kila laheri. Yote niliyokufunda kwa ajili ya kumlea baba huyu kayatimize 100%. Mwanangu Otieno, mimi katika ukoo wangu nikisha meza huwa sipokei, huwa sitapiki. Jua umepata, huyu ni mke wako, mtunze kwa kila hali. Mungu akubariki, mkaishi maisha mema, mkanizae na mimi baba yenu na mama yenu pale, ili tupatikane katika familia hiyo. Basi hata siku moja tuweze kukutana kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Ndugu zangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ninawapenda sana.
Asante sana.
Karibuni Kahama.
Mwisho huu kipengele cha kusema habari za wosia, sijui tuwahusie, hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka niliyopewa hayapo, masuala ya kuwahusia hawa. Huyu baba na mama wameokoka, wanampenda Yesu. Kuna habari ya wosia hapa? Ni kupotezeana muda, watu tule, tucheze, tukalale. Hapo vipi? Hey, uanze kuwahusia hawa au ni kucheleweshana tu? Ukiangalia humu idadi ya wanaume na wanawake, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hapo vipi? Kwa hiyo baba wengi wako wapi? Nyumbani. Kwa hiyo tupige fasta, watu wakapumzike na ndoa zao nyumbani. Hapo vipi? Sasa niombe kwa wakati sasa